Kwa kweli nafurahia reception ya Inspire kwenye mtandao na pia kwenye ma radio stations wameikubali, mafans wameikubali. Unajua msanii akitoa ngoma, huwezi jua vile watu wataireceive. Unajua kuna vile labda itareceiviwa vikubwa vizuri, labda itareceiviwa nusu nusu hivi, ama labda watu wataikataa, unajua. Kwa hivyo kwa msanii, at least watu waki accept ngoma yako first kama msanii, hiyo ni kitu kubwa. Alafu kwangu hiyo ni single ambayo itakuwa kwenye album yangu ambayo inatoka, one of the singles. Kwa hivyo it's a good beginning juu ndakuwa natoa toa manyimbo hivi karibuni, na tulisema tuanze na hiyo at least this year. Nilikuwa nimenyamaza sana juu niko kwenye studio tuna record, kwa tunataka at least tukuwe na content ya kutosha na ndio tuanze kurelease. Kwa hivyo it's a good, tunaweza sema imekuwa start nzuri kwenye marelease zangu ya. Inspire sijui kwa Kiswahili word ya inspire ni gani, inabidi niijue, but kuinspire kitu ni kufanya, naweza sema kupatia mtu motisha, kupatia mtu motisha kufanya kitu creative, unaelewa? Kwa hivyo inspire kwangu, funny enough, idea ya Inspire ilikuja nilikuwa nimetembea Loitoktok, na huko Loitoktok unaona Mount Kilimanjaro, which by coincidence iko Tanzania, lakini ukiwa Loitoktok unaweza iona Amboseli. Kwa hivyo nilikuwa huko, nilikuwa nimeenda kutembea 2 days na nilikuwa naona sunrise, sunset, na hapo nikiwa hapo nilikuwa nasema, yani kumerembeka sana, hii place inakuinspire kufanya vitu ama kucreate. So nika come up na hiyo chorus, "Baby you inspire me, inspire me, inspire," hapo tu na nikaiwachia hapo. Alafu nikaacha hiyo concept, nikaiweka juu mimi saa zingine napatanga tu chorus ama idea naiwacha kidogo, alafu baadaye nikaonesha producer anaitwa Ihaji na kaipenda hiyo idea, na ndio tukasema okay, imalize alafu tuweke kwenye hii ratiba yetu, album yetu, alafu tutaamua baadaye, team yetu itaamua tutatoa ngoma gani kwanza. Kwa hivyo nilipofanya nikaiandika sasa, nikarecord, alafu tuka analyze mangoma zote, tukasema tuanze na Inspire kwanza. Alafu idea tukasema kwa nini tusishoot video pahali ulikuwa inspired na idea? Ndio maana tulirudi huko Amboseli tena. Na nilikuwa nasema nataka kwenye video nataka shot ya hiyo Kilimanjaro kwa sababu hiyo ndio pahali idea ilitokea. Kwa hivyo tulifanya hivyo, na concept nilikuwa nasema nataka tu nilikuwa mimi na dem moja, nikasema concept itakuwa love song, na unajua vile watu wengi wana relate na love songs kwa sababu hakuna mtu anaweza sema hajakuwa amependa mtu ama amependwa. Kwa hivyo nikasema nataka nifanye hiyo song tu na dem moja na gitaa, na ni kama huyu dem anani-inspire kuandika nyimbo. Yeah, kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa concept. Alafu pia nilikuwa nataka kuonesha the beauty of Kenya. Niliongea na Oltukai Lodge kama naweza shoot huko, wakakubali, wakanisaidia sana. Video ikashotiwa na J Blessing. Na tuka release na inapokea vizuri. Hata sasa tuko na Nameless Inspire Challenge ambapo watu wana come up na tu anything inspiring na fun na wanaweza pata prize. Yani ni tu kujienjoy tu na ngoma.
Umeongelea kuhusu, umeguzia kuhusu album, umeguzia sana.
Yeah.
Album tuisubiri lini ama labda?
Unajua mimi vile mi hufanya kwenye mambo ya album, mi hutoa masingles. Alafu baada ya kutoa masingles ambapo nataka single at least watu waisikize kwanza. Unajua mi hufeel nikitoa album na songs kama 15 mara moja tu utakuwa na nyimbo mob sana mpaka hautapata chance kupenda hata ngoma sana, unajua. So mi hupenda kurelease single kwanza, niipatie time kugrow, alafu natoa ingine nyingine, alafu nikiona sasa labda nimetoa singles 7 hivi ama 8, naongeza zingine kwenye album na release.
Kwa hivyo sitaki kupatia date ya release, lakini ni naweza sema ni towards the end of the year. Unapata? Na kuna plan, eh?
Mwaka huu mwaka huu.
Either mwaka huu ama early next year. So bado natoa ma singles towards the album, ni project. Vile tu nilifanya na my first album On Fire, nilitoa ma singles kwanza, alafu nikanini, alafu second album yangu Sinzia nilitoa pia ma singles kwanza, alafu nikaimalizia na album.